Karibu Tuzo Online.
Ukiachilia mbali vita ambayo inaendelea kati ya Haji Manara na viongozi wa Simba Mo Dewji pamoja na Barbara Gonzalez, kuna hii vita kati ya Haji Manara na Bernard Morrison ambayo ni kama imeibuka upya siku za hivi karibuni. Tutakumbuka Bernard Morrison juzi kati tu alicomment kwa Manara na kumwambia kwamba hivi sasa amekuwa mtu wa kwenda kupokea kitu ambacho yeye Manara hapo mwanzo aliwasema vibaya wenzake. Manara akaamua kukaa kimya, hakujibu chochote kile kwenye komenti hiyo ya Bernard Morrison. Hii leo tena Bernard Morrison ameamua kuandika waraka mwingine kwa Haji Manara, na Manara akaona hapana, siwezi kukalia kimya tu, lazima nikujibu. Mambo yalianza hivi. Manara alianza kwa kuandika maneno haya huku akiambatanisha na picha za GSM. Yeye Manara akaandika, wengi hawamfahamu kwa sura, tajiri wa mpira Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM. Hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha na sio mzungumzaji sana sana sana, yeye ni kusmile tu full time. Juzi kati siku ya wananchi nikamtania avue jezi ili abaki kidari wazi na aje kucheza na washabiki, akacheka tu. Lingine niwafahamishe, Mukulu hatumii Instagram. Ukiona akaunti yenye jina lake jua hiyo ni feki. Matajiri huwa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuacha sisi waomba Mungu. Mwisho wa maneno ambayo aliandika Haji Manara. Baada ya hapo, Bernard Morrison saa moja baadaye, baada ya Manara kuandika ujumbe huo, Bernard Morrison akaja na maneno haya: I left Yanga while we were fighting each other and still we are fighting. Yet I never said anything bad against the club or Kamil, akimaanisha engineer, or Antonio Nugaz or the fans. You know why? It's because they have fed me, loved me, and treated me good so many times. So I can never disrespect them because I'm having problem with them. That is respect and common sense, bro. Never bite the hand that feeds you or has fed you before. There is saying, common sense is common, but not to common people. It's just an advice to a big bro. Truth hurts, but no hard feelings. Let wisdom lead, not yours to match. Akimaanisha kuwa aliondoka Yanga wakiwa wanagombana na mpaka sasa wanagombana, lakini hajawahi kuongea kitu kibaya chochote kuhusu klabu ya Yanga ama injinia ama Antonio Nugaz. Unajua kwa nini? Kwa sababu walimlisha, walimpenda, wakamfanyia vitu vingi vizuri, hivyo hawezi kuwavunjia heshima kwa sababu eti ana matatizo nao. Hiyo ndiyo heshima, akimwambia Haji Manara kuwa using'ate mikono ambayo inakulisha ama iliwahi kukulisha. Manara baada ya kusoma maneno hayo akaona hapana, siwezi kukuacha hivi hivi. Akamjibu Bernard Morrison akamwambia, I would like to know, have you ever heard me talking about your leader? Is it a sin praising my own leader? How many times did I praise you even when you didn't deserve? I even praised your dirt laundry everywhere. I was even by your side when you were wrong. Why should I not praise my leader? Please, don't bring your rubbish here. If you can't deal with football, you might as well join our side. Akimaanisha kuwa ulinisikia lini nikiongea kuhusu viongozi wako? Ni dhambi gani mimi kuwasifia viongozi wangu? Ni mara ngapi nilikusifia hata ambapo haukustahili? Nilikusifia hata uchafu wako kila sehemu. Nilikuwa upande wako hata muda ambao ulikosea. Kwa nini nisiwasifu viongozi wangu? Tafadhali Usilete takataka zako hapa. Kama huwezi kudili na mpira basi ungana na sisi. Hayo ni maneno ambayo Haji Manara akaamua kumjibu Bernard Morrison. Lakini klabu ya Simba kupitia ukurasa wao rasmi kabisa, baada ya kuona hiki ambacho kimeendelea kati ya Bernard Morrison pamoja na Manara, wakaposti picha ya Bernard Morrison wakaandika caption hii: anaipenda, anaiheshimu, anaipambania, anajivunia kuvaa jezi ya Simba. Hashtag BM3, hashtag nguvu moja. Haya ni maneno ya Simba ambayo ukiangalia yanahusiana moja kwa moja na kile ambacho kimetokea kati ya Morrison pamoja na Manara, kwa sababu Morrison anaonekana kuipambania Simba ili ipate heshima inayostahili. Hebu tuandikie wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho kimetokea, vita kati ya Bernard Morrison pamoja na Manara. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi.